Day mafuta yakija juu yako, something changes. Ina maana mbingu zinavyokuangalia sivyo zilivyokuwa zinakuangalia before, kwa sababu sasa ukishatiwa mafuta hauwi tena chombo cha duniani, unakuwa chombo cha mbinguni. Ina maana hakimiliki ya wewe inakuwa ya mbingu, sio tena ya mama yako.
Yes.
Ndio maana mnaona watu wengi walipotiwa mafuta au walipoitwa kwenye utumishi waliondokaga manyumbani. Hello?
Amen.
Yaani utajisikia ni wa milimani tu, utajikuta ni wa kanisani, unalala kanisani. You are praying, you are going to the mountain. It's because you are no longer your own. Inakuwa tofauti, serikali yako inakuwa it's no longer about huyu ni baba yangu na mama yangu. That's why the day walimu nani wazazi wa Yesu walipomjilia wakasema tunakutafuta. Yesu akiwa ndani anafundisha, wakasema mama yako na ndugu zako wako nje. Unajua Yesu alijibuje? Alisema mama yangu na ndugu zangu ni nani? Imagine wewe kama Maria umezaa kitoto ambacho kimepata utumishi, alafu unaenda kusema mama fulani, naomba uniitie fulani, alafu unamsikia mtoto kule ndani anasema kwani mama yangu ni nani? Si utasema mtoto ameshaanza madharau.
Yes.
Lakini no, the day mafuta yakija juu yako, maandiko anasema, Yesu anasema Luka 4:13, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, anasema amenipaka mafuta.
Yes. Yes. Come on.
Jesus. Meaning I'm no longer for Mary. Mimi sio wa Maria tena. I am no longer for Joseph.
Amen.
Mimi sio wa Yusuf tena.
Yes.
Najua umezaliwa na Maria lakini you are no longer for Maria.
Yes. Yes.
Najua umezaliwa na David lakini wewe unakuwa sio wa David tena.
Ndio.
Najua umezaliwa na Masawe lakini you are no longer of Masawe. You are now of God.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So akasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu.
Amen.
Alafu akasema mama yangu ni nani?
Mm.
Alafu akasema mama yangu na ndugu zangu ni nyinyi mnaonisikiliza, mnaotii ninachokisema.
Yeah. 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 Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani awezaye kunyoosha mkono kinyume na mtu aliyepakwa mafuta? Kuna mafuta unayokuwa unayapokea the day unajiita Mkristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema Roho wa Bwana atapowajilia mtaipokea nguvu. You are somebody.
Amen.
Sema I'm somebody.
I am somebody.
Ongea tu Kinyamwezi, sema I'm somebody.
I am somebody.
Sema I'm somebody.
I am somebody.
Naomba asimame mtu hapa. Simama, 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 sema.
Jesus. Jesus.
Sema I am somebody.
I am somebody.
Tembea, tembea, sema I'm somebody.
I am somebody.
I am somebody.
I am somebody.
2025, I am somebody.
225. I am somebody.
Mimi ni mtu mahali.
Mimi ni mtu mahali.
Mimi ni mtu mahali.
Mimi ni mtu mahali.
2025, mimi ni mtu wa mahali.
2025. Mimi ni mtu wa mahali.
Kila mkono utakaoinuka, sema kila mkono utakaoinuka kinyume na mimi utahukumiwa kuwa mkosa, kwa sababu nimetiwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Kila utakao kinyume na mimi utahukumiwa kwa sababu nimetiwa mafuta
I am somebody.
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 I am somebody. I am somebody.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Mwambie mwenzako tunapasha, tunapasha.
Amen. Tunapasha, tunapasha.
Naomba uketi, naomba uketi.
Jesus.
Jesus. So you can't fight mtu aliyepakwa mafuta. The Bible says that kwamba when he wanted to kill Daudi akasema ni nani awezaye kunyoosha mkono wake kinyume? Ngojeni niwaambieni vita ya kuingia, yaani mtu akiingia vita na wewe, hatia inakuwa juu yake hata kama umekosea.
Amen.
Hello?
Amen.
Yani because of the anointing and that is upon you kama Mkristo. When a person fights you, hatia inahesabika on their side. Kwa sababu wewe kuna kitu kinachokuficha kinaitwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Let me show you something.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Kutoka. Let me show you something.